Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Takriban watu milioni 3 wameripotiwa kukimbia makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea katika taifa la Ukraine dhidi ya taifa la Urusi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa. Balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema mataifa ya Afrika hayawezi kubaki kutounga mkono upande wowote katika vita vya Ukraine. Greenfield amebainisha kuwa katika kura iliyopigwa katika mkutano wa Baraza Kuu katika wiki mbili zilizopita kuonesha kuchukia uvamizi wa Urusi dhidi ya taifa la Ukraine, nchi 17 za Afrika zilijizuia na nyingine 8 hazikupiga kura kabisa. Balozi huyo amesema kuwa hakuwezi kuwa na msingi wowote katika kutoegemea upande wowote na kwamba mgogoro huo haukuwa tu mashindano ya vita baridi kati ya nchi za Magharibi na Urusi. Mwanadiplomasia huyo pia amesema Marekani itaunga mkono pendekezo la Afrika Kusini la kupatanisha Urusi na Ukraine. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umesema kuwa zaidi ya raia 700 wakiwemo watoto 52 wameuawa katika taifa la Ukraine tangu Urusi ilipovamia nchi hiyo wiki 3 zilizopita. Mkuu wa masuala ya kisiasa wa Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo ameeleza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa vifo vingi vimesababishwa na mabomu katika maeneo yenye watu wengi. Naye mkuu wa Shirika la Afya Duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameshutumu athari za vita kwa watu wa Ukraine ambao wanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za matibabu na kusisitiza kuwa kinachohitajika ni amani. Kulingana na Ghebreyesus, changamoto hiyo inatoa kitisho kwa watu walio na maradhi ya moyo, saratani, kisukari, virusi vya ukimwi na kifua kikuu. Na wakati huo huo, wafanyakazi wa uokoaji wanaendelea kuwatafuta manusura katika vifusi vya ukumbi wa maonesho uliolipuliwa katika shambulio la anga na majeshi ya Urusi katika mji uliozingirwa wa Mariupol. Mamia ya raia walikuwa wamejificha katika ukumbi huo uliopo katikati mwa mji wa Mariupol baada ya nyumba zao kuharibiwa katika wiki 3 za mapigano. Siku moja baada ya shambulio hilo la anga, hapakuwa na taarifa zozote za vifo. Mbunge mmoja wa Ukraine, Olha Stefanishyna, amesema takriban watu 130 wameokolewa kutoka katika jumba hilo la maonesho katika mji wa bandari wa Mariupol. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekanusha madai kwamba imefanya mashambulizi ya anga katika jumba hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Alhamisi ametoa wito wa msaada zaidi katika nchi yake katika hotuba ya video kwa wabunge wa Ujerumani, akisema maelfu ya watu wameuawa. Mkulima mdogo katika taifa la Burundi ambaye zamani alikuwa ni mkimbizi ameripotiwa kujitolea kiasi cha kilogramu 100 za zao la mahindi kama mchango wake kwa wanaokimbia ghasia katika taifa la Ukraine. Amesema kwamba yeye mwenyewe akiwa mkimbizi hapo awali alifikiria kutoa msaada. Amesema kuwa ni mkulima mdogo na kwamba hana mengi ya kutoa, lakini anatoa kwa moyo wake wa upendo. Mkulima huyo Adrien Nimpagise amesema kwamba ametazama picha za wanawake pamoja na watoto waliofariki dunia na zimemgusa na kwamba imemuia kutoa msaada kwa wale waliokumbwa na madhila. Amesema kwamba hana sauti ya kuchangia katika kuleta suluhu ya mzozo huo, lakini anaweza kuchangia baadhi ya kile ambacho anakilima kama ishara ya upendo. Bwana Nimpagatise alikuwa yatima mwenye umri wa miaka 4 alipokimbilia katika taifa la Tanzania wakati wimbi la ghasia za kikabila la mwaka 1996. Alilelewa katika kambi ya wakimbizi ya Mutenderi ambako amesoma shule na akarejea nyumbani kwao Burundi mara baada ya miaka 11 katika mwaka 2007 akiwa na umri wa miaka karibu 15. Afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China amekutana na balozi wa Urusi katika taifa la China siku ya Alhamis ili kubadilishana mawazo kuhusu uhusiano wa nchi hizo mbili, na hiyo ni kwa mujibu wa chombo cha habari cha Reuters ambacho kimenukuu Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Sheng Guoping, kamishna wa mambo ya nje wa masuala ya usalama katika Wizara ya Mambo ya Nje ya China, amekutana na Andrei Denisov wa Urusi na kubadilishana mawazo kuhusu ushirikiano wa pande hizo mbili dhidi ya ugaidi na usalama.
Mkutano huo unakuja huku kukiwa na hofu kwamba taifa la China litakubali ombi la Urusi kutoa msaada wa kijeshi katika uvamizi wake katika taifa la Ukraine. Marekani imeonya kuwa haitasita kutoza gharama kubwa China ikiwa itasaidia Urusi moja kwa moja katika zana za kijeshi. Kwingineko, taifa la Irani limewanyonga watu wasiopungua 280 kwa mwaka jana, kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa siku ya jana na mwandishi maalum wa Umoja wa Mataifa katika taifa la Iran. Akiwasilisha ripoti kwa Baraza la Haki za Kibinadamu la Umoja wa Mataifa, Javaid Rehman amesema idadi ya watu walionyongwa kwa mashtaka yanayohusiana na sheria za mihadharati imeongezeka. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, idadi ya wanawake pia wanaonyongwa imepanda. Amesema kuna kesi nyingi za unyanyasaji na vitisho dhidi ya familia za wahanga na wengine wanafunguliwa mashtaka jinai kwa sababu tu ya kutaka haki itendeke. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba kati ya Januari na Disemba mosi mwaka jana, takriban wafungwa 11 wa Kikurdi wamekufa gerezani katika hali ambazo hazikuwa za wazi. Waasi wa ADF ambao wameshutumiwa kuendeleza maafa kwa maelfu ya raia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa wameripotiwa kuhamia katika maeneo ya magharibi kutoka katika ngome yao karibu na mpaka wa Uganda. Hatua hii inaelezwa na wachambuzi wa masuala ya kivita kufuatia operesheni za kijeshi zinazoongozwa na Uganda tangu mwishoni mwa mwezi wa Novemba katika mwaka 2021. Kwa kipindi cha wiki moja pekee katika wilaya ya Beni huko Kivu Kaskazini pamoja na Irumu mkoani Ituri, raia 79 wameuawa mara baada ya waasi hao kuvamia vijiji sita. Tangu mwaka 2019 wilaya ya Irumu ndiyo iliyoathiriwa zaidi tangu kundi hilo lianze mashambulizi dhidi ya raia, lakini Beni pia imekuwa ikishambuliwa tangu mwaka 2014. Mbunge kutoka Goma Jean Baptiste Muhindo Kasekwa anasema kati ya Machi 9 mpaka 14 watu 96 wameuawa katika wilaya ya Beni pamoja na Irumu, wengine 383 tangu operesheni za jeshi la Uganda na zaidi ya 2000 tangu kuanza kutekelezwa kwa hali ya dharura katika maeneo hayo katika kipindi cha mwezi Mei katika mwaka uliopita. Na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imesema kwamba itaendelea kufanya kazi na Burkina Faso licha ya wasiwasi uliopo wa mipango ya utawala wa kijeshi wa kuongoza taifa hilo kwa miaka mitatu. ECOWAS ilisimamisha wanachama wa Burkina Faso mara baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomwangusha aliyekuwa rais wa taifa hilo Marc Roch Kabore, lakini haijatangaza vikwazo kama ilivyofanywa kwa mataifa jirani ya Mali pamoja na Guinea. Mwakilishi wa jumuiya hiyo ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Ghana, Shirley Ayorkor Botchwey, ameongoza ujumbe wa ECOWAS katika mji wa Ouagadougou. Amesema wana wasiwasi mkubwa na kipindi cha mpito cha miaka mitatu cha Burkina Faso kurejea katika demokrasia, lakini si wakati wa kuitelekeza nchi hiyo. ECOWAS imetaka kuachiliwa kwa rais wa zamani Kabore ambaye amekuwa kizuizini kwa takriban miezi miwili tangu mapinduzi hayo. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.